AYuwa TV, ulimwengu kiganjani.
Kama mnavyoona Sheikh Muhammad Khatib Al-Allama, Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, Mudir al-Am wal Madrasatu Shamsia, ameweza kuendeleza hii ada ambayo alikuwa akiendeleza shekhe wake, pamoja akiambatana na Sheikh Yusuf Subki, pia ni katika mashekhe ambao wamechukua alaka ya shekhe wao Sheikh Muhammad Ayub kwa kulifanya jambo hili hapa adhuhuri hapa katika nyumba yake hii ya Sheikh Muhammad Ayub, katika ukumbi huu wa Sheikh Muhammad Ayub. Ni mimi mtangazaji wako Omar bin Ali kutoka hapa Ayuwa TV, na hapa nipo na Sheikh Adnan Kigamba. Huyu ni ustadhi mwandamizi wa Madrasatu Shamsia, yeye atatueleza kama msimamizi. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maandalizi yakoje kupitia hili jambo ambalo hapa linaendelea hivi sasa?
Maandalizi ya Tamta Day safari ni mazuri sana. Ukiangalia watu wamekuwa ni wengi, hasa sehemu mbalimbali kama mnavyoona hapa. Na tuko katika nyumba ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, Allahumma afana bibarakatihi, na tunaendelea vizuri na katika shughuli zetu za Tamta Day vizuri inshallah.
La alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Sikusimama kwa ajili ya kutoa mawaidha, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha amesema, man ata ilaykum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu. Kwa hiyo kwa niaba ya Mama Maifu na Sharif Dogo na timu yote ya uandalizi huu wa urithi wa Sheikh Muhammad Ayubu, tunamuomba Mudir Alim Alama ambaye ni baraka yetu, shekhe wetu, mzee wetu, mlezi wetu, twataka dua kwa minajili ya kwanza ambaye tulikuwa na ndugu yetu, mwenzetu, mzee wetu Muhammad Salim Akalua na wengine ambao ni wagonjwa wote wajumuishwe katika dua za sura tatu ambazo hazina kafu, na pamoja na Mwenyezi Mungu kulidumisha hili jambo na kuwawezesha sisi sote ambalo twalishughulikia hili jambo, twaliendesha gurudumu hili la Sheikh Muhammad Ayubu. Hapa ndipo alipokuwa wakiwalishwa watu wote, na Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa kila na waandazi wake. Kwa hiyo tutapeleka kipaza sauti hichi kwa Sheikh, kwa Allama mwanachuoni wetu, baraka yetu na fahati yetu.
Msalishie juu ya maradhi yake alionayo kwa baraka ya hadhara hii. Al-Fatiha bi niyati shifa min jamii al-amrad wa asqam. Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Alladhina an'amta alayhim. Bismillah. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina المرسلين وعلى آله وصحبه ذا الفضل. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا شافي يا كافي يا معافي يا بديع السماوات والأرض اشفي عبدك ذلك من مرضه وسقمه. يا شافي يا كافي يا معافي يا بديع السماوات والأرض اشفي عبدك ذلك محمد سالم من مرضه وسقمه. يا شافي يا كافي يا معافي يا بديع السماوات والأرض اشفي عبدك ذلك محمد سالم مرض وسقم. يا سلام سلم المسلمين يا سلام سلم المسلمين يا سلام سلم المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.
Naam, hiyo ilikuwa dua maalum ya kumaliza
kwa kuandaa chakula hiki ambacho kwa wallahi tumekula vizuri na chakula kimependeza, mapishi ya ajabu kabisa, waandazi watu wa ajabu kabisa. Kwa hiyo kila kitu kimependeza. Kwa hiyo inshallah tunashukuru sana kwa niaba ya mama ambaye ndio mlezi wetu. Kwa hiyo inshallah na Mungu atawatengenezea mambo yenu nyote na sisi wote pamoja.
Inshallah kwa haya na tuishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Naam Sheikh, kwa faida ya Aywa TV wanataka wajue kwamba wewe na alaka na nyumba hii kidogo.
Mimi na alaka na sehemu yote hii, sio nyumba hii tu. Mimi madhali tumezaziwa hapa, mimi nina alaka kubwa ya nyumba hii, na kulikuwa na nyumba kubwa pia, zote na alaka nazo. Kwa hiyo hapa nina alaka kwa sababu ndio sehemu ya mzee wetu, shekhe wetu. Kwa hiyo kila sehemu ambayo yeye alikuwepo sisi tuna alaka nayo. Lakini kwa hapa kwa kuwa ndio sehemu ambayo yeye alazimiana nayo, inabidi sasa lazima alaka ya hapa inaweza ikaongezeka kwa daraja kidogo. Lakini inshallah sisi wote unaotuona hapa tuna alaka na mahala hapa. Pamoja na kwamba kuna waliolelewa hapa, lakini sisi wote madha tumelelewa sote katika mawanja haya, basi tuna alaka sote, kila mmoja ambao umewaona na usiowaona, lakini wote wana alaka na hapa. Inshallah tunachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzee wetu amsamehe kila jambo, amweke mahala pema, amzidishie daraja kwa hili jambo ambalo ameliasisi yeye mwenyewe na leo linaendelezwa kama hivi, walokea watu wanaliendeza. Basi inshallah Mwenyezi Mungu tunataraji na baraka zake pia tunataraji sisi.
Na kwa faida ya Aywa TV wanataka wajue jambo moja tu la Sheikh Muhammad Ayubu ili wapate faida nalo hilo kwa leo.
Jambo moja
tu basi.
Jambo moja la Sheikh bwana ni mambo mengi, isipokuwa kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuelimisha watu kwa ikhlasi yake aliyoifanya, basi linatosha, kwa sababu inajieleza. Hata wenyewe Aywa TV wakiwa miongoni ni nini, ni nyinyi mnaelewa. Mkija hapa mnaona kwamba ni kazi gani Sheikh ameifanya. Yeye mwenyewe alikuwa na msemo mkubwa, anasema al-ba'ra tadulu bahir. Basi nafikiri inatosha.
Basi nikushukuru sana Sheikh Subki.
Inshallah nashukuru.
Huyo ni alikuwa ni Sheikh Yusuf Asubki, yeye alikuwa akitueleza namna alipokuwa akiishi hapa na Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda. Bila hapa, wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.